Wiki chache zilizopita tulishuhudia kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya waandishi wa habari wa mkoa wa Manyara waliibua changamoto ya kijana aliyekuwa anaitwa Hussein Idi Babu ambaye alikuwa nyumbani akisumbuliwa na ugonjwa wa kuvimba kichwa. Alikuwa na uvimbe wa kutisha kwelikweli, nadhani wengi tuliona. Na mgonjwa huyu alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu wanaojua wenyewe katika ngazi za familia, lakini waandishi wa habari waliweza kufika nyumbani kwa yule kijana ambako anaishi na mama yake Bi Aziza maeneo ya Boai, wilaya ya Babati, na kuweza kuzungumza na mama kuweza kujua haswa undani wa tatizo la kijana wake na kwa nini kijana yule hapatiwi matibabu. Lakini mazungumzo ya mama pamoja na waandishi wa habari yalionyesha kwamba mama ameshindwa kumudu gharama za matibabu za kijana wake kutokana na kwamba changamoto ya uvimbe imeendelea kuongezeka siku mpaka siku mpaka kufika hali ya kutisha. Kijana Hussein Idi Babu mwenye umri wa miaka 17 alikuwa anaendelea kutibiwa nyumbani. Lakini pia mama wa mtoto aliomba msaada kwa serikali na akaongea kabisa, anamuomba msaada Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kumsaidia ili kijana wake aweze kupata matibabu na kunusuru afya yake. Wenzetu waandishi wa habari walitoka hewani na hiyo taarifa. Habari njema ni kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameona taarifa ile kupitia kwa waandishi wetu ambao waliibua ile taarifa, waandishi wa ndani ya mkoa. Mheshimiwa Rais jana akatoa maelekezo kwamba mtoto yule atafutwe haraka na afikishwe hospitali ya Benjamin Mkapa ili aweze kupatiwa matibabu kwa gharama za kwake, kwa maana ya gharama za serikali, maana yeye ndio mwenye serikali yake. Na jana tulimtafuta kijana yule tukampata pamoja na mama yake, tukawafikisha hospitali ya rufaa ili waweze kuanza taratibu zile za awali na madaktari waweze kutusaidia namna ya kuhakikisha kwamba akapata usaidizi ndani ya ambulance aweze kufikishwa hospitali. Ilipofika saa 7 usiku alifika hospitali ya Benjamin Mkapa. Jopo la madaktari waliokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumsubiri na kumfanyia upasuaji walimhudumia jana usiku. Mpaka kufika leo alfajiri, kijana Hussein alikuwa ameshatolewa ule uvimbe wote kwa 100%, na mpaka muda huu ninavyozungumza hali yake ya afya inaendelea vizuri akiwa chini ya uangalizi wa jopo la madaktari pale hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Naomba tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuwa msikivu na ameendelea kutusaidia sio tu kwa jumla kama mkoa, lakini tunaona pia anaendelea kugusa mtu mmoja mmoja.
Naitwa Dr. Henry Humba, mimi ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu kutoka hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini pia mimi ni kaimu mkurugenzi wa huduma za upasuaji katika hospitali yetu hii ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama alivyosema mama, jana kwanza tulipata ujumbe kuonyesha kwamba unazungushwa kwenye mitandao, mtoto akionyeshwa kwamba ana uvimbe mkubwa kwenye kichwa chake upande wa kushoto. Baada ya kuiona ile, kwa hiyo tukapata mwito kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Queen Sendiga, ambaye alitupa taarifa za kuthibitisha kuhusu huyu mtoto na kwamba serikali imeamua kuchukua wajibu wa kumpatia matibabu badala ya wito wa mama kuomba msaada kwamba kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kumsaidia mtoto wake ambaye amekuwa anahangaika muda mrefu na uvimbe anao ulikuwa umefika kwenye hali mbaya. Kwa hiyo alivyokwisha kufika, alifikishwa pale kwenye hospitali ya mkoa wa Manyara. Tunawashukuru na wao wale, baada ya kumuona wakamfanyia uchunguzi wa awali na haraka wakamleta hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo alifika saa 7 ya usiku. Alipofika tu tukaanza na matibabu kwa kuchukua vipimo, lakini pia baada ya hapo tukaongea na mama mzazi, tukamwambia kwamba tuna uwezo wa kutoa huo uvimbe. Basi mathalan nilipofika mpaka saa 12 asubuhi tukampeleka kwenye chumba cha upasuaji na tukautoa ule uvimbe. Kwa kama mlivyomuona na yeye tulifanikiwa kuutoa ule uvimbe wote, na tumeupeleka kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili kuweza kujua kwamba tatizo lililomsababisha ni tatizo gani ili aendelee na matibabu. Lakini tunawashukuru wote, kwanza uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa ambao uliamua kujitolea kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Kwa kumpatia huyu matibabu huyu kijana bila kumtoza gharama yoyote. Kwa hiyo kama mama alivyoshukuru, na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoziwezesha hospitali zetu, hata kuona mgonjwa mwenye tatizo kubwa kama hili anaweza kufanyiwa upasuaji salama na akapona na akaendelea.
Mimi kwa majina naitwa Aziza Saidi Nkoloma, nimetoka Babati vijijini, kijiji cha Bwai, kata ya Bwai, kitongoji cha Kaimanda. Mimi nilikuwa nimezunguka sana na mtoto tangu 2011, kila hospitali nimeenda. Sikufanikisha kabisa, na mtoto akazidi tu uvimbe ukazidi kuwa mkubwa. Nilipigiwa simu jana saa 8, nikaambiwa ufanye bidii hata kama usiku ufike. Dokta amenipigia kutoka hapa Benjamin. Akaniambia kwa maagizo ya rais umeambiwa ufike leo hii. Nilifanya bidii, walinitumia hela 130,000 waandishi wa habari wa Babati. Nilipofika pale nilikodisha bajaji mpaka Babati shilingi 20,000. Kufika pale tukapata vipimo pale mkoani, tukaanza safari saa 4 na dakika 9. Tumefika hapa saa 8, saa 7 kamili. Tulivyofika tu tumepokelewa vizuri na mtoto kuanza vipimo ule usiku. Asubuhi mtoto ameanza matibabu. Kabla hajaanza matibabu kuna wadudu wanamtokaga. Wakaanza kutoka, nikaenda kuwaita madaktari wakaja kumuona. Walivyomuona wakaniambia, mama tulia, hapa imefika kikomo chake. Dokta bingwa umemuona na umefika hapa, mtoto anapona. Sikuwa naamini kwamba mtoto kama ataamka. Lakini jinsi ya dokta alivyojitahidi, kwa vile Mwenyezi Mungu amemjalia na uwezo wake, mtoto yule wakati wameingia theater, nimesubiri mpaka nikasema, he, huyu mtoto vipi? Lakini alipotoka dokta kuniambia twende kule, nilipomfuata mtoto nikapewa ruhusa ya kwenda kumuona, nikajisikia amani. Sikutegemea. Na kwa mara ya pili nimefika, mwanangu anaongea. Mpaka sasa hivi nina amani kabisa. Namshukuru Mama Samia pamoja na serikali, na wasinichoke. Sina chochote. Nadhani hata ile picha iliyopigwa ya nyumba yangu ameiona jinsi anavyokaa. Mimi bado nahitaji msaada. Mtoto huyu alianza maradhi akiwa na miaka 5. Kwa hiyo hakusoma dini wala hakusoma shule ya msingi. Kama kuna uwezekano hata wakanipa tu msingi niweze kumuendeleza mwanangu, sasa hivi amepona, niweze kumfanyia chochote kile ili katika maisha yake asije akapata shida. Mimi saa hizi nina miaka 65. Sidhani kama nitamlea akua mpaka nijemlee tena. Asante, nashukuru sana serikali pamoja na Mama Samia. Na waandishi wa habari nawashukuru sana, nawashukuru sana. Dokta nimemshukuru vibaya sana. Yaani tata ningekuwa sijui na nini ningempa kitu gani, uwezo sina.
Naitwa Nasredi Babu. Nimeomba msaada Rais, nimeleta jana usiku hapa, shafanya matibabu. Namshukuru sana, ameshanisaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.